Kuhusiana na kazi za Clam, mtaniona na role kwenye Big Boss yani hizi kazi zingine kwa mfano kama Mistake, anaonea huruma wale ambao wahusika wako mule kwenye Mistake. Jana naonea huruma kina Mbwela, wakina Mwakatobe, nikamwona Gumbo naye kapita pita mule amejifaa amenyoa ameweka vieleni. Kwa hiyo anaonea huruma vijana wake wako kwenye Mistake. Kienda mimi mule ni kuwafunika. Sina shughuli ndogo, mimi ni gia tano. Tata sure. Na imeniuma sana pale editor anamuingiza yeye kama yeye ndo starring. Haya, Chanuo njoo pwa Idayaboli pwa kiwa na roho ya kimalaya, sawa. Lazima biashara yangu nitaipeleka kimalaya malaya.
Tukibaki hapa kwenye sanaa kwanza, kuna hili hapa, kwa sababu wewe kidogo umekuwepo kwenye sanaa muda mrefu, umeshaingiliana na watu wengi sana kwenye sanaa, wakubwa, wadogo, wanaowaza, wanaovuma sasa hivi, wanaotrendi, ambao hawajatrendi. Kuna hili swala la kwamba kuna kubaniana kwenye sanaa. Nyinyi kwenu lipo hasa kwa upande wa YouTube, kwa sababu YouTube najua hamfanyi show kwamba unaweza ukabania mtu asipate show. Labda na nyinyi ipo hiyo?
Hakuna sehemu ambayo haikosi kubaniana, ipo. Kubaniana? Ipo kila sehemu. Kwa sababu si sehemu ya riziki mjomba hii. Kwamba unaangalia huyu nikimpa nafasi kubwa hapa nitajichanganya. Kwa hiyo unampunguza, unampa sini moja. Inapita series tatu aruki. Unampoteza maboya. Kwa hiyo hivyo, yani kubaniana ipo.
Labda shida huwa inakuwa wapi? Kwa sababu labda mtu anayekubania yeye mwenyewe ndo kwenye ni kitu chake, alafu wewe ukifanya vizuri zaidi ni yeye ndo anakuwa amefanya vizuri.
Sasa hiyo inategemea na mapokezi ya mtu moyoni mwake. Sio, unanielewa? Anaweza yeye akazani kwamba wewe ukienda sana ina maana biashara yake yeye inafanya inakufa, watu watadili na biashara yako wewe. Kwa hiyo ndio maana sasa mtu anaamua kuminya. Pap, bwana hivi na hivi na hivi na hivi. Ndio tunaifunga bwana hii nani kwa sababu gani? Ni basi lakini unashangalia huyu anaenda. Sawa. Kwa hiyo ikogo hivyo. Kubaniana ipo sana. Tena sana.
Okay. Kwa watoto wa kike wao wanalalamika ma director, labda mwenye producer mwenyewe wanataka kwanza rushwa ya ngono ndo waweke. Kuna kesi hapa imekuja, kwa mfano Chanuo akawa analalamika sana kwamba Madebe naye ana tabia hizo sana. Vipi kwa upande wako wewe binafsi?
Mimi sitaki kuzungumzia sana hilo sawa la masuala ya director sijui nini nini nini, sio kama nakwepa, ila tu nitazungumza tu kwa ufahamu mdogo. Sawa. Iko hivi, mimi nikiwa na roho ya kimalaya, sawa, lazima biashara yangu nitaipeleka kimalaya malaya, si unaelewa? Yeah. Kama mimi napenda kazi yangu, napenda pesa, sawa, biashara yangu nitaipeleka kipesa pesa. Yaani wewe natakiwa nikupe 300,000, sikupi 300,000, nitakupa 100,000. Ila 200,000 naweka mfukoni kwa sababu mimi napenda nini? Yeah. Kwa hiyo ile kimaisha ya uhalisia, sawa, hao watu ni wana roho za kimalaya, yani ni huruka za kimalaya, si unanielewa? Alafu pia sisi tuko waigizaji tunashuti sehemu moja, sawa. Ni ngumu sana mimi kwenda kumpenda muuza machungwa au mama tu au dada tu mtaani nimekutana naye, sawa. Yaani maisha yangu mimi yapo kwenye maigizo. Yaani mimi nikikaa nawaza Lecho hapa namwandikia script vipi, sijui hapa sijui itakuwaje kuwaje hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sawa. Wale watu tunakutana nao kila siku, sawa. Wadada wengine wazuri, si unaelewa? Ila tu sometime tusizidishe sana, ndo yayo yanakuja kwamba sanaa ni umalaya, sawa. Unakutana na mtoto tu mfano we director, sawa. Pap pap pap, mtoto kwa ku DM pap. Yaani yule aliniuoya yule mbaya. Anakupa yeye mjomba. Aliniuoya yule mbaya. Anakucheki kabisa. Mimi napenda kazi zako. Mimi ndio hivyo tena jamani. Ndio nataka niigize mimi jamani, naomba sana nishikilie. Nitumie picha, picha zinatumwa baba. Aha, ni peace kweli kweli. Si unaelewa? Yaani wewe mwenyewe kidogo unaona una shtu. Aya, kama una mtu Umempenda binti wa watu mrembo, unafanyaje? Unakuwa naye. Issue sasa na wao wadada wenyewe wakishatoboa, sawa, wanajisaulisha kwamba kuna mwamba mimi ananikubali, amenipambania, sawa. Anatokea huko bwana Mr. Carlos sijui Mr. nani, sawa, anazingatia maokoto kuliko wewe, sawa, kwa sababu bila wewe huyo Mr. Carlos asingefanyaje? Asingemuona, sawa. Wanashindwa kusamini, sawa. Kwa hiyo inapelekea yule ambaye amempush yule mtu, sawa, chuma kimekataa, yule ameenda kwa mtu huko ambaye yuko Geita huko amechimba mgodi wake anamiliki pesa, sawa. Mwamba huko yeye jealous, si unaelewa? Ndio sasa anafanya haya, chanuo njoo pwa idayaboli pwa moyo, si unaelewa? Lakini mimi nazungumzia tu kwamba ile inatokana na huruka tu ya mtu ya yeye kwamba ana roho ya kimalaya malaya, si unaelewa? Yaani mtu akiwa na roho ya kimalaya malaya lazima atakuwa na hayo mambo kwamba wewe hapo shoot mpaka niku tuvua.
Kuna dada moja nilikuwa naongea naye nikasema, sasa wewe ukiwa kwenye sehemu ya kazi kama hivyo, je, wewe hutaki kutongozwa kama mtu kakupenda kweli anataka kuoa? Akasema hapana, hiyo hivyo. Ukishatembea naye ikija cast mpya wewe unapigwa chini.
Hayo ndo nazungumzia ya huruka hayo. Sawa? Hayo ndo nazungumzia ya huruka. Alafu pia kitu kimoja, sawa? Yaani kwa nini wewe unakubali uvuliwe chupi ndo ushuti?
Ukikataa hupewi sini au sini unaweza pewa ume.
Wewe kaza. Ulisikiza interview ya nani ya Ida Yaboli? Yes. Sawa? Alienda sijui akamwambia Madebe sijui mimi vyovyote iwe na isiwe, mimi hapa univui chupi. Sawa? Ukitaka utashuti na mimi, utaki utajua mwenyewe. Sijui unanielewa? Kwa hiyo wewe ukikaza, sawa? Kuna watu wanaga hayo mambo. Sio unaelewa? Wapo. Mimi simchumii zambi mtoto kijana wa watu yule klamu yule. Anaga hayo mambo. Sawa? Mimi sina hayo mambo. Yaani mimi ukiwa na mimi tutakuwa na mimi, tutafanya kazi, tutaendelea na maisha hivyo. Ukizingua, mimi nilivyo napenda haraka na acha haraka. Yaani nikiona mafuta ya taa. So hatuna muda. Kwa sababu hisia ni mbaya sana. Yaani hisia, tunasema mapenzi yana nguvu sana kwa sababu mapenzi ni mtoto kwenye maisha. Yaani maisha ndio baba wa mapenzi. Si unaelewa? Yaani mapenzi yapo ndani ya maisha. Sawa? Ila mapenzi hawezi kumiliki maisha yako wewe.
Kuna watu wanajitoaga na maisha.
Si unaelewa? Ndio yani sasa hiyo ni hisia. Kwa sababu mapenzi si ni hisia. Si unaelewa? Kwa hiyo sasa yanavyokumiliki yanakutoa kwenye reli ya maisha. Ndio mtu anaona mimi siwezi kuishi. Anajiua. Au mimi siwezi kuishi. Sawa? Au mimi siwezi. Yaani ile ni hisia inampeleka mtu vile, jealousy ile ya roho yake inauma. Sawa? Anapata machungu, anakuwa anafanya hivyo vitu vya ajabu ajabu. Hisia ndio inakupeleka hivyo. Hisia kwamba unakuja hapa bibie yule pale ndo umekuwa naye hapa, anakuja kushutu na muangalia, ndo kanikataa mimi yule jana. Ashuti. Si unaelewa? Si unaelewa? Hapo ana roli kubwa sana kwenye tamthilia. Ashuti, hawezi kushuti. Anashutije? Da. Papa papa naenda kushuti, bibi watu kajiandaa kwa ile sina wewe. Sikiliza. Chukua mizigo yako tena nyumbani kwenu. Vipi? Nimeshakwambia ondoka, imeisha hiyo. Sawa, unaharibu kazi. Watu wanaanza kucomment. Haya, Salma yuko wapi? Mbona hatumuoni? Alikuwa anaigiza vizuri sana Salma. Ujibu chochote. Sawa. Imeruka episode nani, unaona watu wanamdai sana Salma, unaifunga tamthilia ambayo ilikuwa inapendwa na watu, unaleta tamthilia nyingine ya ajabu ajabu, na kwa sababu una stress na mapenzi, unaandika kitu ambacho hata hakipo. Issue ni hisia. Yaani hisia ukiruhusu tu binadamu yoyote ikutawale kwenye maisha, unapotea. Kwa sababu hisia sio uhalisia. Tunajua tunashindwa kutofautisha kati ya uhalisia na hisia. Hisia ipo kichwani mwako, ni fikra. Yaani wewe unavyofikiria kwamba huyu mimi ashanisaliti, kwamba mimi hapa mimi atanitesa sana huyu. Yaani huyu mimi huyu da nitaumia sana. Hapa inaweza kuwa bwana wake atakuja naye hapa. Hisia yani ndio ilivyo hisia inavyokucontrol. Yaani inakupeleka kwenye mambo ya ajabu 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 ajabu. Yaani inazidi kukuumiza tu. Lakini ukisema nishaachana naye. Okay, fresh. Atajua mwenyewe. Kwanza mimi nikiwa kwenye mahusiano afu tuna yule bibi tunafanya naye kazi. Sasa tukiachana Ni anaumia yeye kwa sababu mimi sina muda. Mimi nikupiga kazi tu. Tena sikiliza. Hapa siri inayokuja itakuwa hivi na hivi kwa sababu tawi lako inatakiwa litanuke liwe kubwa. Sasa wewe huwezi kuumia. Sawa, yani mimi siwezi kuumia, anaanza kuumia yeye. Kwamba da, mwamba huyu si ndo nimeachana nayo. Da, yani mbona sasa ndo ananitengeneza. Si unanielewa? Inaanza sasa na yeye kumweka vibaya. Sasa ni yeye kapokea hivyo na hisia zake. Kumbe wewe unadili na kazi kwamba Mungu asante sana. Umeniondolea huyu kwenye kazi, huenda kazi ingeenda vibaya kwa sababu ya mambo ya hisia. Sawa. Basi maisha yanafanyaje? Yanaenda. Yaani mimi toka niko shule. Yaani mimi nilikuwa kuna mahusiano mapenzi shuleni, ile ndio imechachamaa ile form 3, form 2 ile. Sawa, bibi mmeachana naye hapo, nitapiga msuli kwenye kitabu. Tambie Mungu wewe umenitoa kwenye hili janga. Vitabu viko wapi nilivisahau kwa muda. Unakaa pale unaanza sasa kupekua physics. Maisha yanaendelea. Kwa hiyo ikogo hivyo. Kwa hiyo ni hisia tu. Na hao wana hakuna sehemu ambayo hakunaga umalaya. Yaani nikwambie tu hiyo, hakunaga sehemu ambayo hakunaga umalaya. Ni kwa sababu tu ni watu mnaonana ile sehemu. Ukienda kwa klabu unakutana na Sara, unakutana na Kim, unakutana na Sasha, si unaelewa, mabinti warembo. Sawa. Ukiangalia tu unaona, yaani mimi nikiwa na Sara, nikiwa na Kim, maisha roho yangu sina inakuwa si unanielewa? Unajitengenezea vile moyo unavyotengeneza vile unaanza kuchanuka sasa. Unaanza tu kumpenda Kim dada. Mweusi kama mkaa. Sawa, unampenda Kim bibi wa watu, unaenda kumtongoza hakutaki. Si unanielewa? Kwa hiyo ikogo hivyo. Issue ni huruka tu zile za kimalaya. Yeah. Kwa hiyo hicho ndo kinachotutoa kwenye leli.
Na kuna watoto wa kike nao ambao wanakuja kabisa wamejitekesha, hapa nikienda BHAILAM nikishampa penzi siwezi kukosa siku. Lakini unakuta kazi hawezi.
Sasa na mimi siwezi kumpenda mtu ambaye hajui kuigiza. Mimi yani hiyo mimi ndo principle yangu. Yaani mimi hujui kuigiza wewe soa kwenye maisha yangu. Yaani hauko part katika harakati zangu. Yaani kwa nini hujui kuigiza alafu tuwe pamoja? Yaani kwa nini wewe hujui kuigiza alafu tufanye kazi wote pamoja? Mimi siwezi kumbeba mtu ambaye hajui kuigiza. Yaani siwezi, yaani bibie hata wewe mrembo vipi, lakini hajui kuigiza. Wewe mbona hapo, mbona kwanza ataondoka kwa sababu atakuwa anakuja tu ashuti. Yaani mimi nikogo hivyo. Mimi nampenda mtu ambaye anajua, bibie akijua kuigiza, nikimpenda naona ni biashara. Mimi kazi yangu ni kuandika tu. Sawa. Nikimpenda bibie afa anajua kuigiza, mimi kazi yangu ni kuandika tu. Tutalol. Yeah. Kama Sajuki tu na Wastara. Maisha yanafanyaje? Anaondoka. Kama kipindi kile Wema na Kanumba. Yeah, ikogo hivyo. Lakini ndo hujui kuigiza. Hapo wewe tafuta tu, tafuta pa kukaa. Mimi so mwanamke tu, hata mshikaji. Yaani hujui kuigiza, mimi siwezi kuwa na wewe. Hatuwezi kukaa sehemu moja tukaa.
Hawezi kuiva.
Hatuwezi kuiva. Na mimi kwenye maisha yangu sipendagi usnitch.
Okay, unamwangalia pembeni.
Mimi usnitch? Mimi sina. Mimi Clam ananijua. Kwanza mimi ni mtu fulani hivi ambao kitu kikiwa kibaya na kuchana, kitu kikiwa na hivi na hivi na siwezi kukaa na nani na kitu. Yaani mimi nikogo hivyo kwenye maisha yangu, usnitch, wewe ni snitch, kaa pembeni. Yaani dakika 8 na kukataa. Yaani nikogo hivyo. Mimi ninaendana na mtu naona huyu mwanangu huyu sio snitch, tunaondoka. Lakini ukiona tabia vya usnitch sijui tunaleteana hivi na hivi, unaenda huko dakika 8 na ukataa, afu yeye maisha yanaondoka. Kwa hiyo nikogo hivyo. Mimi sipendagi usnitch. Kwa sababu mimi mwenyewe sio snitch. Ila ukiletea usnitch nakuleta mimi snitch kweli. Tena hakuna mtu mnafiki kama mimi. Mimi Clam ananipiga, tunapigana simu, tunaweza tukaongea masaa 3 4. Sasa mwisho siku ananiambia, da mwanangu wewe snitch sana, ni wewe mnafiki sana. Naambia yeye kwa sababu nao si wanafiki. Na mimi ndo maana nakuwa mnafiki mbwai mbwai. Yaani ikogo hivyo. Lakini tunaenda tu fresh. Mimi mbona sisi msnitch mtu? Ila nikisikia tu mambo huko, yule hawezi kwenda bila mimi. Mimi sijui nalimfanya hivi na hivi na hivi. Nikisikia tu okay. Kama wewe ni Mungu sawa, tunaondoka sasa. Na mimi nakaa na kusnitch.
Sawa sawa. Kuna kipindi ulikuwa unaitwa Nasri Khan.
Mimi jina langu naitwa Nasri Shaibu Hamis Mitumba. Ya, hilo Khan hilo ni kwa sababu tu ya, India kule watu wa Khan Khan wanajua sana. Shah Rukh Khan, Aamir Khan, Salman Khan, Saif Ali Khan ni watu wabaya sana.
Bailam ikaja.
Bailam alinipa Clam. Tulikuwa tunashuti sini moja hivi ya mganga. Hasa kipindi hiko alikuwa anaita Anko Mashati. Sasa Anko Mashati haijakaa sawa kwa sababu nilikuwa napenda kuvaa, mimi napenda kuvaa vitu vikubwa vikubwa. Sasa nilikuwa napenda kuvaa mashati makubwa makubwa. Na kwa sababu nilikuwa napenda vile kwa sababu ya kutengeneza character ya ubaba. Kwa hiyo Clam alivyoona tumekaa hivi, tulikaa kama, nakumbuka tulikaa kama nusu saa hivi tuna discuss jina. Kila mtu jina aliloleta inakataliwa, hapa hapana. Kwa hiyo Clam akakaa akaza, kuna series moja hivi ya walikuwa wanaonyesha Azam TV, kuna mzee mmoja hivi anapita, anaigiza comedy, anaigiza serious. Mzee yule jina lake alikuwa anaitwa nani? Akalikumbuka. Bailam. Kwa hiyo wewe tukikuta Bailam. Yaani wewe mwanangu wewe, yani wewe Bailam wewe. Yani wewe ndo, yani wewe ndo umo. Kwa sababu unaigiza comedy, unaigiza serious. Na ule mzee alikuwa anajua. Nikamwambia lete hilo jina. Kwa hiyo ilivyokaa hapa. Nakumbuka nikapiga sinema moja hivi ilikuwa ya kulialia. Kule kule kwa Bichwa. Kuna clip moja hivi namfumania Clam alitembea na mwanangu na mke wangu. Ile namkuta kwenye gari amenitaka mwenyewe. Yeah, pale ndo tumetoka jana kupata ile jina la Bailam. Sawa. Kwa hiyo nilivyopiga na ile pale ndo ikaondoka. Ile clip nakumbuka siku ya kwanza haikwenda. Sawa. Ila siku ya pili yake mida kama hii hapa nakutana nafika pale ofisini, Bichwa ananiambia, da mwanangu clip inaondoka mwanangu hii hapa hii. Kiangalia kweli comment ile Bailam. Kwa hiyo jina likawa Bailam Bailam Bailam. Ilivyokuja na Malaya ndo ige vile ndo kabisa. Kwa hiyo Bailam ikalipuka. Ila jina lilitokea kwa Clam.
Okay bwana, tumepiga story nyingi sana. Labda kama una neno la kumalizia hapa mwishoni tunapomaliza hapa, wape hai wanao.
Wanangu mashabiki. Mashabiki mimi ninyi ndo mabosi zangu. Nawaheshimu sana, nawapenda sana. Kuna muda najua kabisa nawakera kutokana na naanzishia kitu na katisha. Sometimes sio kwamba tunapenda kutokana na changamoto za hapa na pale. Lakini ukiona kitu kinashikiliwa, kinaondoka, basi kina sababu ya kuwepo hapo kilipo. Kwa hiyo waendelee kufuatilia kazi zangu. Sasa hivi kuna hiyo My Love, kuna Wake Wenza. Wake Wenza ni Isidingo haiishi.
Haishi leo wala kesho.
Yeah, haishi leo wala kesho. Kwa hiyo hivyo, na hata My Love wakiipokea vizuri, yeah, tunaondoka nayo yani mwanzo mwenga. Yeah, kwa hiyo waendelee kufuatilia kazi, wanivumilie madhaifu hayo, kwa sababu watu wanalalamika sana, umalize kazi. Kwa hiyo changamoto ni hizo jamani. Kwa hiyo mtuvumilie, waendelee tu kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram, huko YouTube, kote ni Bailam tu. Mi kote huko Bailam. Ukienda TikTok Bailam, tena Bailam Simba na ukiandika tu Bailam wanakuja pale, na tuko wengi sana Bailam, niko mwenyewe tu. Kuna mtu tu mwingine sijui anajiita sijui kijana sijui wa Bailam, kuna mwingine sijui anajiita pacha sijui wa Bailam, lakini Bailam utanikuta pale. Instagram pia nipo huko kote, Facebook kote Bailam. Kwa hiyo waendelee kunifuatilia, mimi nawapenda sana, na waendelee kupata vitu vizuri na vizuri na vizuri. Na kuhusiana na, nilijibu hili swali lingine ili kuhusiana na kazi za Clam, mimi na Clam ni familia, sawa. Sisi tuna series yetu ambayo tunaitegemea, na ni kwa sababu wao walitupa hiyo dhamana ya kuipenda na kuikubali ile Big Boss. Kwa hiyo mimi mtaniona na role kwenye Big Boss, yani huko ndo mtaniona. Nikirudi tu Big Boss wataniona niko na Clam. Ila popote pale unapomwona Clam, mimi niko naye, tunawasiliana kila siku, tunapanga mipango, sawa. Ananisaidia sana, nami katika uwezo wangu kama anahitaji msaada namsaidia sana, ni tupo familia. Lakini hatuna tofauti ya aina yoyote ya kusema labda amemkataa sio hivi na hivi na hivi. Hizi kazi zingine kwa mfano kama Mistake, anaonea huruma wale ambao wahusika wako mule kwenye Mistake. Sawa. Kwa sababu mimi nikienda mule naenda kutibua kabisa. Hawataonekana vijana. Naonea huruma kina Mbwela. Mtu kama Mbwela anamuonea huruma. Nikiingia mule Mbwela utaonekana ndugu yangu.
Wakina Mwakatobe nikamwona Gumbo naye kapita pita mule amejifaa amenyoa ameweka vieleni. Ningeingia mule yani hali ni tafalani. Mimi sinaga shughuli mbaya. Yani
Mpoteze na klabu mwenyewe.
Asa yule nishamzoea kumfunika. Ni bwana mdogo kwangu. Na mwenyewe aniogopaga kabisa. Sawa, kwamba nikikaa naye hivi ananiangalia, mwanangu hapa nani. Kwa hiyo hivyo, sawa. Kuna muda yeye na editor wake wanapunguzaga hadi clips ni nani nini short short zingine, wanaona huyu jamaa huyu afai. Kwa hiyo nayo inachangia sana. Kwa hiyo anaonea huruma vijana wake kwa ni mistake. Kienda mimi mule ni kuwafunika. Mimi sina shughuli ndogo. Mimi kuna kazi yoyote. Sawa, sina shughuli ndogo. Hapa kaniita bwana Donta, Donta yule TV. Sawa. Bwana Donta, waandae wasanii wako. Na wewe mwenyewe jiandae. Sina shughuli ndogo. Mimi ni gia 5. Tata shua. Kwangu mimi huku kuna mzee mmoja hivi ndo tunachuana chuana naye. Yule mzee Simba. Sawa, ajifanya anajua sana kuigiza. Kwa hiyo yule naye shughuli anayo. Kama huku kuna My Love huko ajifanya anakaza sana bastola yake ati kaka kaka kaka. Shughuli anayo. Na imeniuma sana pale editor anamuingiza yeye kama yeye ndo starring. Kwa hiyo nani tunanyoshana.
Okay. Kama ndio channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.